Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa siku moja pamoja na swahaba zake, akaja kijana yule akiwa analia sana. Mtume akamuuliza, ma yubkika ya shab, nini kinachokuliza e kijana? Fakala mata abi, amekufa baba yangu, walaisa lahu kafanun wala ghasilu, na hana baba yangu sanda wala hana muoshaji wa kumuosha yule baba yangu. Le jambo likamhuzunisha Mtume. Mtu amekufa hana hata sanda, hana wa kumuosha, kwa nini? Akawatuma Abi Bakar na Saidina Umar wende wakamuone yule maiti. Wakenda wakamuona yule maiti. Cha ajabu, walipofika kule wamuona yule maiti yuko katika sura ya nguruwe. Wakarudi na bwana kwa kustaajabu, ambaye ya Rasulullah, ma raainahu illa mithla khinziri al-aswad, hatukumuona isipokuwa ni mfano wa nguruwe mweusi. Yule bwana kakaa kama nguruwe jeusi. Mtume akashangaa. Mtume akenda akamwambia mleteni. Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwombea Mungu, yule bwana akarudi katika hali yake ya kawaida. Mtume akamswalia. Baada ya kumswalia Mtume ambaye hampelekeni mkamzike. Watu wanakwenda naye kumzika, ikawa tena watu hawana imani, wana wasiwasi mara kwa mara kila saa. Wakaona waifungue ile maiti waiangalie. Wanaitazama tena, wanamkuta yule maiti ana sura tena ya nguruwe vile vile. Wakarudi kwa Mtume, ya Rasulullah, yule bwana kageuka tena yuko vile vile. Mtume akamwambia mleteni yule kijana, akamuuliza ayu amali abuka fi hadhihi dunya, nini ilikuwa ibada za baba yako hapa duniani? Baba yako alikuwa na ibada gani hapa duniani? Hebu tuambie. Tuasema kana tariku swala, baba yangu alikuwa ni mwenye kuacha swala. Mtume akastaajabu, asema mwaona, undhuru ibadi, undhuru ikhwani, anna tarika swala yab'athuhu Allahu mithla khinziri al-aswad yawm.